Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rafaeli.
Mm.
Rafaeli bwana, mtoto wa Zari the Boss Lady, amezidi kuzua gumzo baada ya kuonesha kwamba kuna watu bado wanazidi kumsumbua.
Yep. Ba, inaweza au ya kiume.
Sasa ijulikane ni jinsia ya kike au ya kiume.
Hapo ndo pamoto sasa ndugu yangu, kwa sababu kama ile mara ya kwanza waliweza kusolve ya kwamba alifanya vile ili wanawake wale walikuwa wanamsumbua waache kumsumbua, na baadaye dogo akaja akasema kwamba yani yeye aliingia live kumuelewesha, kumwambia mtu jinsi yule alikuwa anaogopa rafiki yake ambaye ana tabia hizo, ila alikuwa anaogopa jinsi ya kujitangaza.
Hapo ndo pamoja.
Akamwambia kwamba mbona ni easy tu, unafanya hivi, unaingia hivi, ngoje
Fanya hivi. Hebu leo saa 10 ingia Insta live yangu check.
ucheki inavyofanya mnyama. Sisi ndo wanyama yani, Sisi ndo wanyama hii kazi yani. Akawa ameingia pale akamwelewesha, unaingia hivi, unafanya hivi, unaongea ya.
Japokuwa mama yake sasa naye tena alitoa tena mawazo mengine.
Mamake naye alikuja akapinga, alipinga tofauti na alivyosema mtoto te. Yani wote walipinga, walikanusha.
Lakini wote walipinga. Lakini haina shida, sisi hilo tumesha achana nalo.
Tumeshahama kule leo.
Tuko na kitu ambacho leo Rafaeli kaweza kukifanya. Rafaeli Junior, mtoto wa Zari the Boss Lady.
Na marehemu Ivan.
Sasa yeye ameweza tu kuposti, anasema okay, stop texting me.
Sawa.
Acha osawa, lakini koma kunitumia jumbe zako.
Yaani wakome.
Wakome.
Kama kwa sababu hajasema ni moja au ni wawili. Maanake mkome kunitumia ma message yenu, kunitext, kunifanyeje.
Koma kunitumia amezi.
Sasa
Wana text wanaomba hela, wanaomba madolari.
Wale wanaotaka ni hatari.
Madola.
Ni hatari sana.
Sasa timu Zari bwana wakaja aka screenshot huo ujumbe ambao huyu mtoto kaweza kuandika, na watu wengi kwa kweli wamekuja kudondosha komenti zao.
Wametoa maoni yao.
Kama huyu hapa anasema kwamba Rafaeli, please stop it. Take a break. Kwamba hebu acha hayo mambo Rafaeli.
Toka mtandaoni.
Acha hayo mambo. Leo unakuja na hili, kesho unakuja na hili, kesho kutwa.
Kabisa. Kesho unakuja na kwa maana yake inakuwa issue mpaka inachanganya watu. Kwa sababu kama walikuwa wameshamtetea mara ya kwanza na watu wamesha confirm kwamba kile kitu kweli walikiunda, alikuwa kwa ajili ya kujizuia yeye na wale wanawake ambao walikuwa wanamfuatilia. Basi aache, ifikie hatua sasa naye akome sasa kuwa anafanyaje? Anaendelea kurudi tena mtandaoni kwa akiongelea ile issue ya hivyo hivyo. Hata kama kweli wanamfanyia vitu kama vile akaushe. Umeona? Asingie Insta, asingie kufanyaje na kuanza kupost vitu kama vile, akaushe yani, akaushe, asiongee kitu chochote kuhusiana na haya mambo yanayoendelea.
Kaushe. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba piga kufuri mbwa kabisa hao. Kwa sasa kwamba du, bado anamfuatilia tu mtoto wa watu, mnamnyima raha jamani. Kwa sasa kwamba he should block them, kwamba inabidi wachezee pini.
Inabidi wachezee pini.
Kwa sasa kwamba Rafael, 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 why? Mwingine anasema kwamba they are back again. Kuna sasa kwamba he should delete the account, kwamba inatakiwa afute hiyo account.
Okay. Account hiyo. Hata au apumzike.
Kuna sasa kwamba broke them. Kuna huyo mwingine anasema kwamba I think Zari the Boss Lady achukue account kwanza, aichukue hii account kwanza na amtoe huyu mtoto kwenye social networks kwanza kwa muda fulani hivi. Nadhani ni mwenyewe mtoto anataka hiyo life ya kistar, lakini hajui itamgharimu. Anasema kwamba huoni kaka yake, au kwamba haoni kaka yake, mbona katulia, hayajamkuta haya. Ni Rafaeli tu ndio aliyakanyaga, akafanya interview na Sky wa Tanzania, akataka followers na vitu kibao, lakini sasa umaarufu ajui unakuja kwa mambo mengi sana. Anasema kwamba angemtoa kwanza Zari the Boss Lady huyu mtoto kwenye social media, sio hate I love you, kwamba sio nini?
Sio chuki, yani hachuki, haongei kwa kuonyesha kama anamchukia Zari.
Okay, kwamba sio hate, kwamba sio kwamba naongea kwa kumchukia Zari, lakini nampenda na anapaswa kae na mtoto wake chini aongee naye, asijaribie life, bado ni mdogo sana na internet haisahau. Internet haisahau kitu.
Inaishi, haisahau. Kwa maana ni binadamu, lakini yenyewe utakuwa siku moja wanakumbushia watu, wanakuwa na repost, wanafanyia vitu kama vile, manake Imeshaingia kwenye system ya internet. Manake haitoisha leo wala kesho.
Haitoisha leo.
Kwa manake ili kuweza kidogo kupunguza ya mambo, inabidi ajiweke mbali na mtandao wa kijamii kwa muda huu, hata kama ni mwaka mzima 2021 kwake iwe asitumie mtandao wa kijamii.
Nakubali. Yote.
Anakuja hata kutokea mwakani, lakini Watanzania wakawasahau. Karudi. Ila ni vizuri pia ukijipumzisha, kwa sababu kama sasa hivi hicho kitu asingekipost na kuandika kwamba si ni nini, waache context. Watu kwa wameshaanza kusahau, lakini tena maana yake anatuaminisha kwamba bado watu wanamfuatilia.
Watu walikuwa wameanza kusahau.
Unaona, hatujui sasa ni jinsia gani, kama msemo wako, hatujui ni wa kike au wamerudi wengine sasa upande wa pili mavijeba.
Wa kiume.
Changamoto sana.
Changamoto bwana. Ingawa kwamba umesema vizuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba watoto hawafananagi jamani, kila mtu ana tabia zake. Kama umezaa utajua chenye namaanisha. Unaona? Au mwingine anasema kwamba anaelewa dia, hawafanani, sijazaa lakini naona hata sisi tulivyozaliwa kila mtu na tabia yake. Ndio maana nimemshauri angemwambia apumzike kidogo na mitandao, na yule bado ni mdogo sana, naamini atamsikiliza.
Okay.
Sasa huyu hapa amesema kwamba ukimwangalia mkubwa wake Pinto, yeye yuko busy.
Pinto. Katulia.
Yule dogo hata ukiangalia mitandao kwenye mitandao ya kijamii,
Hata julikani kabisa ni yule jamaa na mambo yake.
yaani yule kweli yule ndio maana akawa mkubwa wa kurithi zile mali, asimamie mali.
Kwa mkubwa. Asimamie na wale madogo wote. Kwa hiyo maana yake sana kwenye mdogo kwenye yule ambao anawasimamia kuna anajitokea jamaa mmoja anakuwa ni machino. Yani ni mjuaji. Wewe ni machino, ni machino, yani mjuaji. Sasa mwisho wa siku atafanyaje? Sasa inabidi wakae wampokonye simu. Na kumpokonya simu ni haki za kibinadamu, wanafungwa Zari the Boss Lady. Unamnyanyasa mtoto. Kwa hiyo kwenye haki za kibinadamu Zari tena kwa amefanya makosa. Kwa hiyo inabidi wakae naye bana.
Huyu hapa anasema kwamba nadhani huyu mtoto yuko kwenye stage ya adolescence,
Ukuaji, kubale.
kubaree pale. So anasema kwamba anataka kujionyesha sana kwa watu kwamba yeye ni star kuliko wale wengine.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba nadhani haijui mitandao vizuri, kwa atakuwa mtari sana.
Awe makini. Awe makini sana.
Wengine anasema kwamba block them or change your number,
Abadili kila kitu.
badilisha mpaka account,
Ili yani account kama vipi, kwa sababu kama kwa block anashindwa, kwa sababu ni soma mbona issue ndogo sana.
tandika pin yote.
Yaani wewe mtu unaposema mimi sipendi kitu kama hiki, nampiga pini.
Anayekuja piga pin,
Sikuta anakuja kunitukana afanye fanyeje, piga pini.
piga pin,
Anatumia vitu vya ovyo ovyo, piga.
piga pin.
Sasa wewe unakuwa ni shilingi ngapi? Haisemi kwa namfuatia. Unafikiri ukishapiga pini sio wote wale ambao apunguze tu, hata kama kibaki 10,000 fresh, ila ambao ubaki na wale watu ambao kidogo ni watu ambao unawataka wewe.
Hawa watapunguza followers, watapunguza followers kweli.
Ndio maana hata Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye ataendelea kuwa block watu hata kama kibaki na abaki na wale watu ambao kweli wanampenda, wanaopenda wa dhati, wamemfollow Zari the Boss Lady kupata content zake za ambazo zinakuwa zinafunza wao. Umeona vitu kama vile. Lakini sasa ukisema kwamba eti mimi nikiwa block watu ambao wananifanyia mambo mabaya, wanakuchafulia kwanza, unaweza kuonekana mtu wa ovyo wakati ulikuwa unaweza kuwadhibiti wewe mwenyewe kwa kupiga pini, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo maamuzi, sometimes maamuzi yako ni matokeo yako ya kesho.
Kweli.
Kwa hiyo kama umeamua kuishi nao kishikaji, ndio mwisho wa siku anza kuaibisha. Kwa hiyo amua kitu ambacho, amua kilicho jema ili upate mema.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.